Asante sana kwa kuendelea kusalia Habari Kwanza kama kituo chako cha kwanza cha kupata habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Ila asante sana kama umesubscribe katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Habari Kwanza. Ila kama hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali za kimataifa, za michezo na burudani. Siku zote mchezo wa mpira huwa unagusa maisha ya watu, ukiachana na furaha pamoja na kutoa hamasa na kukutanisha watu pamoja, lakini mchezo wa mpira umekuwa moja kati ya michezo ambayo inasaidia sana na kugusa maisha ya watu. Na hatimaye kitu walichokifanya Dar es Salaam Young Africans kimeonekana kwa ukubwa mno. Kitendo cha Yanga kuandaa mechi kwa kusudi la kumchangia Ally Kimara kimeonekana na Rais Samia Suluhu Hassan. Na Rais Samia Suluhu Hassan amewasifu Dar es Salaam Young Africans pamoja na mdhamini wa timu hiyo ambaye ni GSM. Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameahidi kutoa kiasi cha shilingi milioni 15 kwa taasisi ya mtoto Ally Kimara. Mtoto huyo mwenye umri wa takribani miaka 10 ambaye amekuwa akisumbuliwa na changamoto ya upumuaji kwa takribani miaka 8 sasa. Leo katika uwanja wa Chamazi, kabla ya mechi ya kirafiki kati ya Yanga na timu ya taifa ya Somalia, Rais Samia akizungumza kwa njia ya simu ameahidi kuchangia fedha hizo kwa taasisi hiyo inayoshughulikia mambo ya magonjwa hayo, pia kuwasemea watoto wote wenye magonjwa adimu yasiyo na tiba ambayo kwa sasa yapo zaidi ya 7,000 duniani. Katika maneno aliyoyaongea Rais Samia Suluhu Hassan amesema ya kuwa swala hili la magonjwa adimu tumehangaika nalo muda sasa. Tunafurahi kuona Yanga wamelifikisha kwa umma, na mimi kwa kuunga mkono naahidi kutoa kiasi cha takriban shilingi 15 milioni kuisaidia taasisi hiyo, amesema Rais Samia Suluhu Hassan wakati akiongea kwa njia ya simu. Shukran sana kwa kuendelea kuifuatilia Habari Kwanza, na kama hujasubscribe katika YouTube channel yetu, na kusihi uweze kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo, burudani na matukio yanayoendelea ndani na nje ya nchi.